E bwana, imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo, na imechukua nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumziwa kweli kweli, kwa sababu hii ni issue ambayo inawahusu macelebrity wakubwa sana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa na influence au ushawishi mkubwa sana ambao of course unazidi kuchagiza wao kuendelea kujikuta bwana wanazidi kupata idadi kubwa ya watu ambao wanakuwa wanawafuatilia, nikizungumzia fans, lakini pia kuendelea kujikuta bwana anaendelea kubaki katika level ya hali ya juu kila siku, yani ile brand yao bwana inazidi kustay kila siku katika peak ya hali juu, na hivyo bwana inazidi kuwapa nafasi kubwa wao kuendelea kutengeneza maokoto kwa kuendelea kuwa maambasada wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia kuendelea kukuza majina yao katika level ya hali ya juu, hata career zao pia ya kimuziki, lakini pia na biashara zao wanazozifanya zinakuwa zinapata wateja zaidi, kwa sababu watu wanakuwa wanapenda kuhudumiwa sana na hawa ma celebrity ambao ni wakubwa sana. So si wengine bali ni wazazi wenza ambao of course walikuwa kwenye dating kipindi cha 2015 hivi, ambapo hapo bwana aliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na of course mapenzi yao yaliweza kudumu kwa couple years, lakini mwisho siku bwana Diamond Platnumz bwana akaona so kesi, akaamua kuweza kumwacha Zari the Boss Lady, lakini hawakuweza kuachana kinyonge, waliweza kuachana kwa kuweza kupeana zawadi ambazo of course ndizo ambazo zimekuwa zikisababisha wao kuendelea kukutana mara kadha wa kadha, kuendelea kulink up, kutengeneza chemistry kila siku na vitu vipya vimezidi kuibuka katikati yao, nikizungumzia watoto wao wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa upande wao wote wawili. Kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamuongezea hasira zaidi za kuendelea kuhakikisha kwamba anatafuta maokoto zaidi na zaidi ili kuweza kuhakikisha bwana watoto wake wanakuwa wanaishi maisha mazuri ambayo of course yanayoendelea kuwafanya wao waendelee kuenjoy life, vinginevyo bwana wasiweze kuishi maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi kipindi cha way back ambacho alikuwepo yuko na mama yake, ambaye huyu bwana ni nguzo yake kubwa sana na of course ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz kwa sababu ndiye ambaye amekipigania kipaji cha Diamond Platnumz since ambapo yuko mdogo mpaka hivi sasa ninavyozungumza. That's why amechora jina lake katika mkono wake akiandika jina la Sandra ambalo of course idadi kubwa watu inamjua kwa jina la Mama Dangote au Mama Diamond Platnumz. So hawa wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanampa hasira sana Diamond Platnumz za kuweza kupambana zaidi, kuweza kuongeza nguvu zaidi kwenye utafutaji wa maokoto ili mwisho wa siku wazidi ku relax na kuenjoy life ambalo wanakuwa wanaliishi. So kuna gumzo kubwa ambalo limetokea kati ya hawa wazazi wenza, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambalo hili bwana limeweza kufumuka hivi recently. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akishuka South Africa mara kadha wa kadha, na of course amekuwa akitua pale, na kila akitua pale kipande cha South Africa basi lazima aweze ku link up na watoto wake ambao of course ni Tiffah na Nillan. Na kumbuka kwamba Zari the Boss Lady yuko na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Shakib, ambaye huyu bwana aliweza kumpata baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz na kuweza kukaa kidogo alone. Mwisho siku akaweza kumpata kijana huyu ambaye of course kiumri Zari the Boss Lady ni mkubwa zaidi kuliko Shakib, lakini at the end of the day bwana wako kwenye mahusiano ambayo yanaendelea kudumu mara kadha kadha, lapokuwa kuna ugomvi ambao umeweza kutokea siku za nyuma hapa karibuni, na Diamond Platnumz akaweza kuonekana kwamba ndo chanzo kikubwa cha ugomvi ule kuweza kutokea, na Shakib akaweza kung'oa nanga kuweza kufika kipande cha Uganda ambako huko ndo kwao kabisa, na Zari the Boss Lady ikasemekana kwamba alimfuata Uganda. So masharti ambayo alipewa kule Uganda kwa mara hii ya mwisho ni kwamba akizingua tena basi itakuwa ni break up ambayo ni ya mazima zaidi, yani kwamba wasiweze kukumbukana tena, kitu ambacho of course kimemfanya bwana Zari the Boss Lady awe very very sensitive kwenye swala lake la kimahusiano, kwa sababu kumbuka age yake ni kubwa sana, na kumpata tena kijana mwingine of course wa type kama ya Shakib itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wengi watakuwa wameenda direct kufuata tu maokoto na vitu kama hivyo. So ndo kitu ambacho amekuwa kikihofia sana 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 sana. So jambo ambalo limeweza kutokea ndilo ambalo limezua mjadala mkubwa sana na vita ya maneno katikati ya hawa ma celebrity, nikizungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambao of course ni wazazi wenza, na vita hii bwana imeweza kuwa kubwa sana kiasi cha kwamba bwana idadi kubwa watu bwana ameweza kushangazwa na maneno ambayo ameweza kuyazungumza Zari the Boss Lady kwenda kumhit Diamond Platnumz, na anaonekana ni maneno ambayo of course ni makali sana kwa sababu yamewagusa pia hata mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kuangaliwa katika namna ya kitofauti sana kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ni amechafukwa na hivi vitendo ambavyo ameweza kuvichoka kutoka kwa mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Zuchu, baada ya kuweza kuonekana kama vile Zuchu anamhit sana Zari the Boss Lady kwa kuweza kudai kwamba ana date na vijana wenye umri mdogo, akimzungumzia mpenzi wake Shakib. Kitu kama hicho bwana kimeweza kuwa ni moja kati ya sehemu ambayo ni ya weakness sana kwa Zari the Boss Lady, au sehemu ambayo ukimgusia basi ni kama vile umemuweza fulani hivi Zari the Boss Lady. So imeweza kumkasirisha katika level ya hali juu kiasi cha kwamba bwana ameweza kufunguka maneno makali sana yakimdedicate Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu ilifika time bwana Diamond Platnumz akaamua kwanza kumtetea mpenzi wake ambaye yuko naye, nikimzungumzia Zuchu, imradi tu aweze kulilinda lile penzi lake kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kikaweza kumfanya mzazi mwenza huyu bwana kuweza kuona kama vile kuna namna hivi, kuna balance inayofanyika hapa, kuna usawa ambao unakuwa unafanyika hapa katikati, na ndo gumzo ambapo limeweza kuonekana limekuwa kubwa sana na ugomvi umeweza kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, kiasi cha kwamba bwana Zari the Boss Lady ameweza kudai kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kuweza kumfananisha na vinyago vyake, ikimaanisha vinyago vyake basi ni mpenzi wake ambaye ni Zuchu, lakini pia na wapenzi wake wengine ambao wapo behind the scene ambao hawa bwana watu wengi pia wamekuwa hawajui, na hiyo bwana tutaweza kuiongelea katika next story ambayo itaweza kuja hapo mbeleni. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.